Mtazamaji, kamati ya uhasibu wa pesa za umma na uwekezaji ya bunge la seneti sasa inashutumu baraza la magavana kwa kujaribu kutisha bunge la seneti ili kuficha ufujaji wa pesa za umma. Maseneta wamewataka magavana kutangaza hadharani seneta yeyote aliyewaitisha pesa badala ya kuendeleza propaganda duni. Edward Kabasa na taarifa kamili.
Siku moja baada ya baraza la magavana kutuhumu kamati ya seneti kuhusu uhasibu na uwekezaji kwa kuwahangaisha, maseneta wamejitetea dhidi ya tuhuma hizo.
We shall not be blackmailed, threatened, or our integrity murdered by a few governors who are afraid to account for the many billions in their disposal.
Seneta Ongeri ambaye ndiye mwenyekiti wa kamati hiyo amewatuhumu baadhi ya magavana kwa kutumia baraza la magavana kukwepa uwajibikaji. Ongeri amediriki gavana yoyote kutangaza hadharani seneta yoyote aliyejaribu kujipatia pesa kutoka kwao. Mnamo siku ya Alhamisi, gavana Wycliffe Oparanya alisema magavana hawatakubali mtindo wa kuitishwa pesa na kamati hiyo, huku akitoa wito kwa idara husika za usalama kushughulikia suala hilo.
They cannot threaten that the EACC and DCI should follow this committee. They are here. The EACC sits in this committee.
Kamati hiyo hivi majuzi ilitoa faini na kuagiza kukamatwa kwa gavana wa Murang'a Mwangi wa Iria kwa kukosa kutii maagizo ya kufika mbele ya kamati hiyo.
We have since asked Inspector General of Police Hilary Mutyambai to arrest and present the governor of Murang'a before the committee on September 10th to answer audit queries in 3 financial years from 2015 to 2018.
Agizo hilo la bunge la seneti hata hivyo lilisimamishwa na mahakama baada ya Wa Iria kufika mahakamani kuzuia kukamatwa kwake. Maseneta hao walisema badala ya Wa Iria kuelezea ni kwa nini alikosa kutii maagizo ya kufika mbele ya kamati hiyo au ajisalimishe kwa kamati hiyo, ameamua kutia doa uadilifu wa kamati hiyo. Edward Kabasa, Darubini ya Channel 1.